Hata nikaambia my wife, lakini tunaingojea. Nilisema niliona taifa la Kenya limefunguka gate ya upande wa Tanzania, gate ya upande ya Uganda na gate ya upande wa Somalia. Na hizi gate wa Tanzania wakawa wanaingia wengi, wakiwa wanaingia wanakaa kama refugees. Uganda wakawa wanaingia wengi wanakaa kama refugees. Wasomalia wakawa wanaingia wengi wanakaa kama refugees. Lakini katika yale malango kulikoko ni kama askari amesimama, ndo anawapisha watu. Lakini upande huu wa Uganda kulikoko kiongozi ameshika upanga, amevaa kijeshi lakini ameshika kupanga, so watu wanamkimbia huyo kiongozi. Leo asubuhi hata sijaisema na mtu, maana nashangaa, sijui ni kweli ama ni uongo. Jana nimekuwa nikiangalia mhubiri mwingine kwa TV, ni wa Uganda, huwa nampenda sana, namwangaliaga. Hata sisi tunamwangalia. Lakini nikashangaa huyo mhubiri, nikaona amefungwa white. White yote. Amefungwa nguo za white zote. Alafu watu wanampatia last respect. Nikashangaa kwa nini? Na jana ndo nimekuwa nikimwangalia huyo. Sasa hata nikaogopa, nikasema hii ni uongo. Kwa roho yangu nikasema hii siamini tena. Wacha niseme kimafumbo. MS. Alafu nimalizie. MS nitakuja kuambia maana yake. Nimesema opposite ndio usielewe. Kwa sababu mimi siamini hata mimi. Maana nimekuwa namwangalia jana. Nikawa naangalia vile Mungu anamtumia. Nilipotoka hapa mkesha, nienda nikawa namwangalia vile Mungu anamtumia. Lakini sasa naona amefungwa hiyo nguo ya white. Alafu watu wanampatia last respect. Siombi itendeke hiyo kitu. Semeni amen kanisa.